Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu? Ndege gani? Ndege gani ukimuona na kutoa damu? Ndege gani? Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege huyo.
Mwafu sitaki kuongea na wewe, naona unataka kunichafulia hali ya hewa. Wewe ndio maana unajifunga uolewi. Wewe hujui hata huyu baba kaja na neno gani. Wewe unakaa unaongea unaongea pumba tu. Babangu, hebu niambie mwanangu, achana naye huyo, akili hana.
Naam. Naam mama, mimi kama alivyokutambulisha, mimi naitwa Mr. Chikichi ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Chikichi Group of Company.
Eh, baba.
Hii ni kampuni kubwa ambayo inajishughulisha na uchakataji wa zao la chikichi kwa kutengeneza vipodozi, sabuni za chikichi, mafuta ya ngozi ya chikichi, lotion za chikichi.
Ah? Eh?
Kwa hiyo biashara imeshakuwa na inatambulika Tanzania, tunauza nchi nzima, product zote za chikichi product tunaziuza. Huyu mimi nimempenda, niko naye muda mrefu sasa. Baada ya kuona tabia zake kidogo zinaendana na shughuli zangu pia, nimejaribu kumkabidhi vitu vingi, nimeona tu unaendana naye. Sasa ndio maana nikaona nitoke naye kidogo nje ya nchi kwa muda mfupi, then tutarudi. Na masuala ya passport, kila kitu nimeshakamilisha. Ndio.
Lakini sasa kuna kitu kidogo tu maana ulinyooka hivi. Lakini ninaona kama umepinda pinda. Hapa tu ndo umeniboa.
Naam. Ndio mama.
Sasa we baba, we meneja, si ndio?
Ndio nakusikia.
Wa kampuni yako ya vitu bora.
Sawa sawa.
Sio bora vitu, yani vitu bora venye ubora vina TBS.
Ambavyo havina kemikali. Sawa sawa. Ndio.
Eh? Tena uondoke. Hivi kuna nani anataka mwenzie apate? Eh?
Hakuna, hakuna.
Unawaacha wafanyakazi peke yao. Watakuborongea. Hey, utaona hiyo misabuni kama watu baada ya kuponyesha mapunye ndo wanang'oa nywele zenyewe zote. Hayo mafuta baada sijui ya kukuza nywele, mama ndo vinakuwa yambu yambu, utafikiri kama wamelambwa na paka. Yaani kwa ushauri yangu mimi, kama kweli unajipenda, eh?
Sawa, naam, naam.
Na kazi yako na unampenda mke wako, ninachotaka fanya process za ndoa kusudi nini?
Naam.
Mkishaoana mtapata matunda, eh? Yale matunda yatunzwe vizuri, yakuwe kwenye ubora, yawe na afya njema, wapande skulu basi, waende shule na mtoto wa meneja fulani, wa meneja Chikichi, hivyo. Lakini sasa wewe unasema oh, mimi naondoka, mimi naondoka. Baba, kama unaenda wewe nenda bwana, huyu hata haendi.
Naam.
Mama, mimi naondoka. Kubali ukatae, utajua mwenyewe. Tuondoke.
Wewe sasa unaenda wapi? Yaani ndio umeamua kabisa kuagana na nyonga miguu ipate kwenda wewe? Mtoto sisi likoje hili?
Halo dada.
Eh, habari?
Salama kwema?
Kwema.
Niko nyumbani kwangu hapa.
Dada.
Eh.
Nakuja hapo sasa hivi. Naomba usiondoke, nikukute, ni dharura, ni muhimu sana.
Basi sawa, maana nilikuwa najiandaa kutoka, acha nikusubiri.
Haya sawa.
Kuna nini?
Oh. Mambo mzima.
Mzima.
Za hapa nyumbani. Ehe, niambie.
Salama, nafurahi Kuona nafurahi kwa kuja kuniona.
Sawa sawa, ni muda mrefu kidogo, mambo ya biashara yamenitinga sana.
Ndio uonekani hivyo.
Sio sasa nafanyaje rafiki yangu? Si unajua tena utafutaji.
Mm.
Mambo ni mengi.
Mm.
Sasa mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu.
Mm.
Nikuchukue kwa ajili ya kula good time. Unajua ni muda mrefu, alafu mambo ni mengi na mimi biashara zangu nashukuru zishafunguka.
Mm. Mm.
Sasa biashara zimekaa kwenye mstari. Kama ni pesa ipo, walikuwa na
Nakuona hata umekuwa tofauti na mwanzo.
umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi najishughulisha na biashara na masuala ya uchakataji wa vipodozi.
Mm.
Kampuni yangu ambayo ni ya Chikichi Product Company Limited inafanya vizuri nchini.
Oh.
Kwa hiyo nachakata vile vipodozi na kwa sasa hivi nimeshafungua wigo mpana, nauza nchi nzima.
Mm. Oh, umekuwa mkubwa kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo nimefanya masuala ya uzalishaji. Sasa hivi naanza kuangalia mikakati ya kupeleka biashara yangu nje.
Mm, vizuri.
Kwa kama ni masuala ya kwenda nje, Dubai, South Africa, wapi, wewe tu nafasi yako.
Kwa kweli nitafurahia siku moja ukanipeleka huko na mimi.
Kwa hiyo don't worry.
Okay.
Kwa hiyo tunaona tusichukue muda sana, sababu tukapumzike, ila nataka nikakufanyie shopping sasa.
Mm. Okay.
Fanye shopping na nini, badilishe mandhari na nini, au sio?
Mm.
Ili hata tuko out kidogo inakuwa inaleta ladha.
Sawa, shida.
Haya, nakusikiliza wewe sasa, ni nafasi yako.
Haya, sawa.
Fanya basi nenda kajiandae, ni usafiri unakusubiri.
Mm. Okay.
Abele,
Yes, mimi nimeitikia wito.
na mimi pia nafurahi kwa kuwa umeitikia wito wangu.
Ah. Vipi, una habari gani?
Unajua mimi natambua kabisa wewe ni shemeji yangu, na nilijaribu sana kupigania penzi lenu kuliweka sawa na vitu vingine, na takriban nimeshapita sasa hivi miaka mitatu minne, tushazozana sana, mwisho wa siku wenyewe mmeamua kupendana. Inshallah nashukuru nimefanikiwa, japo hatujatimiza lile la Mungu la kufunga ndoa. It's okay, yaani kila mtu ana maisha yake. Umeona? Lakini kiukweli kabisa mshikaji wangu, usalama wa dada yangu kwako wewe sasa hivi umekuwa mdogo sana.
Ah. Kwa nini uwe na mashaka na dada yako wakati dada yako yuko salama kabisa?
Swali zuri kwa muuliza maswali haswa, na mimi jibu ninalo, acha nikupe. Unajua mimi natambua kila kitu ambacho nafanya.
Hmm? Hebu nieleweshe jinsi unazozijua ni zipi?
Sawa, kwa kuwa mimi ni mwanaume na nimeumbwa na makoromelo kama haya, au sio bwana, na kifua. Shemeji yangu wewe ni jambazi.
Yaani nashindwa kukuelewa hata kama mimi ni jambazi, lakini atakayemjua mchawi na yeye mchawi. Kwa hiyo wewe umenijua mimi jambazi na wewe ni jambazi.
Siku zote wewe unasema tu atakayemjua mchawi, ila sipokuwa anayemjua mchawi wanawanga wote. Mimi mwenyewe ndio issue zangu. Unaelewa? Sasa sikatai, hiyo ni kazi yako, uliichagua wewe mwenyewe, lakini na wasiwasi sana juu ya usalama wa dada yangu. Sasa hizo issue achana, usimuingize kabisa dada yangu, akae kwenye usalama wake. Hizo issue kama unataka kufanya fanya na mimi kidume mwenzio, wote wenye makoromero haya hapa, wanaume wenye vifua, fanya na mimi hizo issue, sio usimuingize dada yangu kabisa tafadhali.
Dadangu, ile simu nilokupigia jana nimekuona upo na mwanaume, na yule mwanaume aliwahi kuwa mwanaume wangu. Kwa hiyo sijapenda kabisa, kwa sababu mimi na wewe ni mtoto wa mkubwa na mdogo. Kwa nini tushie mwanaume?
Hebu ngoja kwanza. Mwanaume gani unaomzungumzia wewe? Ni huyo Mr. Chikichi au kuna mwingine?
Sasa kuna mwingine tena? Ndo huyo huyo,
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Mr. Chikichi kanichanganya mimi na wewe ndugu yangu, si ndio?
ndo maana yake.
Naona hanijui vizuri. Hanijui vizuri kabisa. Kwa hiyo visenti vyake alivyopata hizi siku mbili, ananichanganya mimi na wewe. Yaani ulivyoniambia natamani nimpigie simu sasa hivi.
Kwenye hiyo simu sipo kabisa, na wala sitaki matatizo, wala sitaki ajue kama mimi nimekuja hapa kukupa wewe taarifa.
Naona mimi hanijui vizuri. Haijui vizuri hii familia. Sasa mimi nitamkomesha. Nadhani hanijui.
Dada, nilichokileta ndio hicho, nishamaliza.
Basi sawa, itakavyokuwa mimi nitakufahamisha.
Sawa.
Kwani wewe unahisi mimi naweza nikamuingiza dada yako kwenye dili yoyote ambayo inaweza ikamzuru?
Siwezi kuhisi hivyo. Je, kuna siku akikugundua wewe unafanya hizo kazi na yeye ni mpenzi wako, unafikiri sakata litaanza wapi? Wanawake wana roho ndogo shehe. Na ndio maana tuliambiwa tuishi nao kwa akili. Wakaitwa Hawa. Wakitekenywa kidogo tu wamezizima, wametaja kila kitu.
Lakini tambua kitu kimoja, kila mwanaume lazima awe na mwanamke. Alafu kuna wabunge, mawaziri, kuna vibaka, kuna majambazi, wote lazima wawe na wanawake. Sasa sio kama habari tunazozifanya sisi wanawake zinawahusu nini? Sisi tunafanya mambo yetu, hao wanawake wapo tu.
Ni kweli ambacho unasema, kweli kila mmoja lazima awe na mwanamke. Lakini je, hivi kwa mfano siku ikatokea ukapiga dili lako likafeli, unafikiri wanaanza na nani kama sio dada yangu? Je, dada yangu ambaye tumezaliwa wawili tu mimi na yeye, una uhakika yuko mikono salama akiwa na wewe hatopata matatizo yoyote? Nihakikishie leo.
Sasa nikuhakikishie jambo moja, mimi kwanza pigo hizo nishaacha. Sasa hivi nimeshaachana na ujambazi muda mrefu. Sasa hivi nafanya biashara zangu, niko naye kiamani, tunaishi maisha haya kwa sababu nishaona ujambazi hauna dili. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Sawa, kwa kuwa wenyewe mmeamua kutengeneza maisha yenu na dada yangu ni safi kabisa, lakini mzee, nakuomba, mimi na dada yangu tumezaliwa kama macho, tuko hao wawili. Nampenda sana dada yangu, namlinda na kumchunga na kumtunza. Leo amekuja kwenye mikono yako, naomba awe katika mikono salama. Unless otherwise, mzee, tutakuja kuelewana vibaya.
Ushaanza tayari. Yaani tatizo lako ndio hilo. Yaani kila tukiongea lazima unataka tugombane. Leo sitaki kugombana, naomba tumalizane kiamani. Dada yako atakuwa mikono salama, usiwe na wasiwasi.
Basi fresh hizi hapa.
Fresh, fresh.
Basi poa hizi hapa.
Poa poa.
Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kwa mfano. Yaani leo nimefurahi sana. Karibuni sana wanangu. Karibuni sana familia yangu. Karibuni, karibuni, nimefurahi kuwakaribisha na kuwapokea kwa moyo mmoja. Mmeingia kwenye jumba la mabosi, matajiri, watu wanachotaka kishindikane. Jembe langu, wewe ndo amini yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nadhani wewe unamfahamu huyu hapa.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo hii sura unaoifahamu na hawa ni kitu hiki kimoja. Hai ni familia yangu, huyu ni familia yangu. Kwa hiyo hawa unaowaona wote ni familia yangu. Hizi zote ni namba zangu. Karibuni wanangu, nataka uwakaribishe, wape neno.
Karibuni sana katika chama hiki cha kichawi. Chama hiki kina faida sana. Hamtojutia kuingia katika hiki chama hiki.
Karibuni sana. Maisha yenu mlioyazoea huko kula dagaa na matembele, hapa kwenye kikundi chetu hakuna mambo hayo. Hapa ni kula nyama zilizonona. Na tukilikuta jitu limekaa kiasalasala huko, tunalikamata tunalileta hapa, tunakula nyama na sio vibaumbau walionona. Au unasemaje shangazi?
Nakujua kabisa wewe ni mgeni kwa haya mambo. Sasa nataka nisikie kwenye kinywa chako, nijue je, utakayoyaongea yametoka moyoni au yametoka mdomoni? Na ukidanganya najua. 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 Twende mama.
Nashukuru sana. Tena asante sana shangazi. Nitatendea haki kila utakachonifundisha. Vyote nitafanya kama unavyotaka.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa kunikubalia kuingia katika chama hiki.
Sawa sawa.
Sitakuangusha.
Sawa sawa. Oh, karibu.
Shangazi. Mkuu.
Mkulungwa mwenyewe.
Yeah, hakuna mwingine.
Binafsi mimi nashukuru sana kwa kuniunga katika hiki chama.
Sasa mimi hapa Nashukuru.
shangazi yangu, tuko pamoja.
Fuatilie ndege ujione maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilie ndege ujione maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilie ndege ujione maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilie ndege ujione maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilie ndege ujione maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilie ndege ujione maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilie ndege ujione maajabu. Wewe huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilie ndege ujione maajabu. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu?
Ndege gani?
Ndege gani ukimuona na kutoa damu?
Ndege gani?
Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Wewe huyo ndege, ndege wa ajabu. Fuatilia ndege ujione maajabu. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Ndugu zangu wamenitenga, niko njia panda sina pa kuenda. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Ndege anateseka, ndege huyo hana pa kuenda, ndege huyo angekuwa na baba, ndege huyo angekuwa na mama, ndege huyo. Ndege anateseka, ndege huyo hana pa kuenda.